Hapa watapiga sera. Wa hiyo sera zao watasema hivi: ndugu zangu, nafikiri wale jamaa zangu mnawafahamu. Nakwambia kamanda, kunja ngumi kamanda. Serikali kamanda haijajenga barabara kamanda. Nichagueni mimi nitajenga barabara. Kamanda kunja ngumi kamanda. Serikali haijajenga vituo vya afya kamanda. Lakini jiulizeni swali dogo sana. Kama kweli siasa ina nia njema, kama kweli siasa ina nia njema, tuanze kuiona roho ya kiongozi kwenye mitaa yetu. Yule kiongozi ambaye anataka kuongoza kwenye mitaa yetu tunamjua tu. Tutamuona na moyo wa kweli wa kusaidia watu. Tutamuona na moyo wa kweli wa kusaidia watu, wa kusaidia majirani. Tutamuona na moyo wa kweli wa yeye kukosa wenzake wapate. Tutamuona na moyo wa kweli. Lakini tukigundua unasema kamanda, kunja ngumi kamanda, halafu hatuoni kwenye jamii yako una msaada gani, tunasema wewe ni kamanda feki. Kwa hiyo serikali yoyote, hata leo ingekuja serikali ya CUF au ya NCCR Mageuzi, haiwezi kukosa madogo madogo. Leo taifa la Tanzania waliohesabiwa tu wako zaidi ya milioni 61. Kituo cha Mbagala pale, Mbagala, kituo cha afya, kila siku ya Mungu wanawake 30 wanajifungua. Hicho ni kituo cha afya cha Mbagala. Sijaenda kwenye hospitali. Yaani watoto wanaotoka humo mpaka vinashangaa kwamba hivi hawa ni mama zetu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya furaha. Ni kwa sababu ya furaha. Miezi michache iliyopita mlinisikia nasema, wapo watu hapa wanasema serikali ya Rais Samia maisha magumu kweli. Nimetafuta hela wewe lakini maisha magumu. Uongo kweli jamani, mmewasikia watu hao? Na sisi tunasema. Sasa mimi swali langu likawa dogo na niliwaambia wenzangu, hivi wewe unayelalamika una umri gani? Anasema na miaka 45. Okay. Miaka 45 una hela una hela? Sina hela. Okay. Rais Samia ameingia lini madarakani? Ana miaka mitatu. Chukua 45 kutoa mitatu, inabaki mingapi? Haya, mwache Samia, laumu wengine. Miaka 42 anza kulaumu wengine. We miaka yote unachomelea vyumo na honga, unachomelea vyumo na honga. Alafu mwisho anasema Rais Samia maisha magumu sana. Alafu anakuja mnasema kamanda, kunja ngumi kamanda. Utakuwa unapoteza muda wa kudhani tatizo ni kamanda, kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Temeke oye! Temeke oye! Vijana wenzangu oye! Ninyi vijana wenzangu, niwaeleze jambo dogo sana. Mimi mkuu wenu wa mkoa nimeanza kufanya siasa nikiwa nina digrii mbili ambazo nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimeanza kufanya siasa nikiwa natembelea gari tena aina BMW. Nayependa vitu vizuri kwa wakati huo. Lakini leo kijana unaingia kwenye siasa huna pa kulala. Unaingia kwenye siasa umeazima godoro. Unaingia kwenye siasa umeazima hata boxer uliovaa ya kwako ilikuwa mbichi ukanyanyua ya mwenzio. Tafakarini sana kwenye akili zenu. Mtu anapokushawishi kufanya kitu kitakachoiumiza kesho, mjali sana mtu anayekushawishi kufanya jambo linaloiandaa kesho. Muogope sana mtu anayekushawishi kufanya jambo linaloiharibu kesho yako. Vijana mpo? Mmenielewa vizuri hapo?
Kwa hiyo hii miradi yote inayotengenezwa, nimekuja na watu wa TARURA,